Kutokana na ukame uliotokea mwaka jana, hakuna kitu tunachofurahia leo kama majira haya ya mvua inayonyesha kila siku. Naitwa Tausi Omari na hapa ni nyumbani kwetu. Sisi ni familia duni na huu ni mwaka wa 4 sasa tangu wazazi wetu watuache yatima. Kaka yangu Bashiri ndiye mlezi pekee aliyebaki kwangu. Binafsi naamini ananipenda sana, sababu mimi ndiyo mdogo wake wa kike pekee. Huyu ni Majaliwa. Hufurahia kuiona sura yangu mara zote. Huyu ni Rashidi, kaka yangu tunaifuatana kuzaliwa. Mara zote yeye hupenda kunipa moyo. Leo ilikuwa balaa. Nilifanya vibaya tena kwenye matokeo yangu ya mtihani darasani. Kitendo hiki mara zote kinamchukiza sana kaka yangu na kuniona mimi sina maana kwenye familia. Ingawa Majaliwa hakwenda shule wala kuwa mwanafunzi darasani na ni mtu wa kudharaulika kijijini kwetu, lakini naamini alikuwa na ujuzi, uelewa mkubwa na wa kustaajabisha kwenye elimu yangu darasani. Majaliwa aliamua kunifundisha nisiyoyajua darasani. Kusema ukweli, nilikuwa nikimuelewa sana, tofauti hata shuleni. Bashiri alitukuta na hakutaka ukaribu wangu na Majaliwa. Alichukia sana.
Kaka Bashiri aliamua kunifundisha mwenyewe. Lakini kusema ukweli, sikuwahi kumuelewa. Nilijiona kama mfungwa sababu hakuniruhusu kutoka. Kwa kuwa sikuruhusiwa kutoka, naamini familia yangu yote iligundua huzuni yangu. Nilijaribu kujisomea mwenyewe, haikusaidia. Mawazo yangu yote yalikuwa kwa Majaliwa.
Tabibu wa moyo wangu ni wewe, musibu wa pendo langu ni wewe, jibu swali langu ni wewe, nakupenda.
Nahisi iliniingia hali ya kupenda. Nikajikuta nampenda Majaliwa.
Wanipara nikiwa na kara, pia nashiba hata kama nina njaa, wewe ndo furaha napoitaka furaha, baby, baby. Ishi nami ni ishi na wewe, tupendane miaka yote baby. Ishi nami ni ishi na wewe, tupendane miaka yote baby. Acha nikupende, acha nikupende, nikupende, acha nikupende, niwe wako
Uwepo wake Majaliwa haikuwa upendo tu, lakini na furaha ndani yake.
baby, baby, baby.
Tulirudia zoezi letu la kufundishana na hatukukata tamaa. Naamini Majaliwa hakuwa na nia mbaya kwangu. Kiukweli imani yangu iliniponya.
Sasa matokeo yangu darasani yalikuwa mazuri na nilifurahi kumuona kaka yangu akifurahia matokeo yangu. Na haya ni matunda yangu ya kusoma kwa bidii. Nimefaulu kidato cha tano mbali kidogo ya kijijini kwetu. Napaswa niende kusoma. Kiukweli moyo wangu ulishinda nguvu. Sikuweza lolote bila Majaliwa.